Okay, dear viewers, welcome again to our online learning program. Today we are continuing with our lesson on solving word problems, and today we are going to solve age problems. So just sit, relax and enjoy the lesson. Now let us go to start with question number one. Question number one say that example number one. We've given an example here. Example number one. The question says that the age of Marco is 4 times that of Kivuyo. If the sum of their age is 18 years, how old is Marco? Solution. Okay, we've given a question like that one. This is the age problem. The question says that the age of Marco is 4 times that of Kivuyo. If the sum of their age is 8 years, how old is Marco? Okay, mfano wetu wa kwanza unasema kwamba hapa umri wa Marco ni mara 4 ya umri wa Kivuyo. Kama jumla ya umri wao ni kama jumla ya miaka yao ni 80, how old is Marco? Je, Marco ana miaka mingapi? Solution. Sasa hapa we are going to let here, hapa tutaleti x be age of Kivuyo. Tutasema tumefanya x iwe ni umri wa Kivuyo kwa sababu Kivuyo ndio mdogo, Marco ndio mkubwa. Alafu tunaandika hawa watu wawili, hapa kuna Marco na hapa kuna Kivuyo. Marco na Kivuyo. Sasa swali linasema kwamba the age of Marco is 4 times that of Kivuyo. Kwa hiyo Kivuyo tumesema umri wake ni x. Kwa hiyo Kivuyo ana miaka x. Marco ni mara 4 ya umri wa Kivuyo. Kwa hiyo umri wa Marco ni mara 4 ya umri wa Kivuyo. Kwa hiyo maana yake Kivuyo ana x, Marco atakuwa na 4x. Maana tunachukua ile 4 tunazidisha na umri wa Kivuyo ni x, ambayo kwa hiyo itakuwa ni 4x. Hiyo kwa upande wa sentence yetu ya kwanza. Sentence ya pili inasema if the sum of their age is 80 years. Sasa ikiwa au kama jumla ya umri wao, maanake umri wa Marco ukijumlisha na umri wa Kivuyo, maanake sum maanake ni jumla, ni sawa sawa na 80. Umeona? Ehe, ni sawa sawa na 80. How old is Marco? Je, Marco ana miaka mingapi? Maanake hapa hatuwezi kujua umri wa Marco mpaka tujue thamani ya x. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa ni kuweza kuitafuta hii x, na tutaipata x tunaipataje? Tunaipata kama ifuatavyo. Because we've already formulated an equation, so therefore it will be very easy to find the value of x from this equation which we have formulated there. So therefore, let us start dealing with that equation, which say that 4x plus x is equal to 8. So hapa tuna plus 4x plus x, you get 5x sawa sawa na 80. Kwa hiyo in order to get x, we have to divide by 5. We have to divide by 5. So therefore 5 and 5 cancel, remain x is equal By 5 1 by 5 in 80 into 1 and remain 3. 30 divided 5 is equal to 6. So we get 16. So therefore the value of x is 16. So we have asked in our question, how old is Marco? Marco is this one. So the age of Marco will be 4 times the value of x, which is 16. So therefore, the how old is Marco? Kwa hiyo say Marco, we therefore we say that Marco is 4 times 16, which we get here. When we times we get up, when we times we get 24, carry 2, 4, and that one is 60 years. 60 years old. So Michael is 4 times 16 years old, which we get 64 years. So that is the age of Marco. This is for example number 1. Kwa hiyo tumeona mfano wa kwanza hapo. Tukishatengeneza ile equation, tukianza kuifanya ile equation, tutakuja kupata x sawa sawa na 16. Kwa hiyo hii 16 ni value ya x ambayo huu sasa ndio utakuwa umri wa nani? Wa Kivuyo, kwa sababu Kivuyo yeye ni mdogo, Marco ni mara nne ya umri wa Kivuyo. Kwa hiyo ukitaka upate umri wa Marco inabidi uchukue hii 4 uzidishe na hii 16 uliyoipata, kwa sababu Marco umri wake ni 4x na x thamani yake tushapata 16. Kwa hiyo therefore inakuwa umri wa Marco ni sawasawa na 4 mara x, ambayo 4 mara 16 tunapata 64. Nadhani hapo swali la kwanza limeeleweka. Twende kwenye mfano wa pili. Example number 2. Example number 2 inasema hapa the age of Alice is 3 times the age of Mary. If 2 years ago the sum of their age was 56 years, find their present age. Find their present ages. Solution. Okay, now let us solve this question. This is example number 2. It's different from example number 1. And the difference, we will see what is the difference. The question says that the age of Alice is 3 times the age of Mary. If 2 years ago the sum of their age was 56 years, find their present age. So the difference is here. If 2 years ago, the sum of their age was 56 years, find their present age. So here, let the age of Mary be x. We are going to say that let x be age of Mary, and we have let in order to formulate an equation. So here we have Alice and Mary. Alice and Mary. We have let the age of Alice be x. So therefore, let us formulate an equation. So the age of Alice is 3 times the age of Mary. The age of Mary is x.
So the age of Alice is 3x, is 3 times the age of Mary, 3 times x. We get 3x. So if 2 years ago, this is the second sentence, if 2 years ago, it means that miaka miwili iliyopita. If 2 years ago, miaka miwili iliyopita, maana the sum of their age was 56. Maana katika kila umri wa mmoja wao, katika kila umri wa kila mmoja, katika umri wa Alice na katika umri wa Mary, miaka miwili iliyopita, maana tunatoa katika umri wa Alice tunatoa miaka miwili na katika umri wa Mary tunatoa miaka miwili. Tunaambiwa kwamba jumla ya umri wao miaka miwili iliyopita ilikuwa ni ngapi? 56. Kwa hiyo jumla yao ilikuwa ni sawasawa na ngapi? 56. Find their present age, tafuta umri wao wa sasa, kwamba Alice sasa ana miaka mingapi na Mary ana miaka mingapi. Kwa kwanza, the first thing you have to know what is the present age of Alice and what is the present age of Alice and what is the present age of Mary. So present age of Alice is this one. This is the present age. Present age of Alice, and this one is the present age of Mary. Present age of Mary. So now let us solve this equation. Let us solve this equation. Now we going to solve it as follows. We take 3x minus 2 plus x minus 2 is equal to 56. So there we arrange the equal term 3x plus x minus 2 minus 2 is equal to 56. So therefore, there we are going to start 3x plus x, you get 4x, minus 2 minus 2, you get 4, is equal to 56. So therefore, we shift that 4 to that side of 56. This is negative. When it shifts to that side, it will become positive. So therefore, it will be 4x is equal to 56 plus 4. So 4x is equal to 56 plus 4, we get 60. So therefore, in order to get the value of x, we have to divide by 4 both sides. Divide by 4 here, divide by 4 here. We get 4 and 4 cancel. So x remain is equal to 60 divided by 4, we get 15. So the value of x is 16. Now the question says find their present ages. So the question here, we need to know the present age of Alice and the present age of Mary. What is the present age of Alice and what is the present age of Mary? Since we have already found the value of x, so therefore the present age of Alice and present age of Mary will be very easy to be found. So now let us write the present age of Alice. Therefore, I'm going to write here so that you can see well. Alice present age is this one, 3x, but x is equal to how much? 15. So therefore 3 times 15, you get is equal to how much? 45 years. When you times there, you get 45 years. And Mary present age is, the present age of Mary is equal to x, but the value of x is equal to 15. So therefore the present age of Mary is equal to 15 years. So that is the present age of Mary. So I think for these two examples, I think you have understand on how to solve this type of example. They are very simple to solve. Tumeona hapo jinsi gani ya kuweza kusolve swali kama hilo. Tumeleti umri wa Mary uweze kuwa x, tukatengeneza watu wawili equation, ili equation zao kuweza kutengeneza equation, tukasema umri wa Mary Ni x, umri wa Alice itakuwa ni 3x. Kwa hiyo tumemaliza kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tukasema if 2 years ago, miaka miwili iliyopita, maana kwa huyu Alice unatoa mbili na kwa Mary unatoa mbili, unatoa miaka miwili kwenye kila umri, kwenye kila mmoja, ili tuweze kupata jumla yao miaka miwili iliyopita, umri wa Alice, katika umri wa Alice na katika umri wa Mary, jumla yao ilikuwa ni ngapi? 56. Sasa swali nakwambia find their present age, tafuta umri wao wa sasa. Kwa hiyo kuna umri hapa, kuna vitu, kuna umri wa miaka miwili iliyopita na kuna umri wa sasa. Umri wa sasa ni wa Alice ni 3x na umri wa Mary ni x. Kwa hiyo ili kuweza kupata umri wao ya sasa, maanake inabidi kwanza utafute thamani ya x ambayo ndo tuka solve hii equation ili kuweza kupata thamani ya x na tukapata x sawa sawa na 15. Kwa hiyo tulipopata thamani ya x ni 15, kwa hiyo kinachotakiwa sasa hapa tuweze kujibu swali kwamba find their present age. Kwa hiyo present age ya Alice, Alice present age ni sawa sawa na hii hapa 3x ambayo tumeshaona x thamani yake ni 15, kwa hiyo inakuwa 3 mara 15 ambayo tunapata 45. Kwa hiyo Alice sasa hivi ana umri wa miaka 45 na Mary umri wake wa sasa ni miaka mingapi? Manake ni x, umri x thamani yake ni ngapi? 15. Kwa hiyo Alice ana miaka na Mary ana miaka 15. Nadhani kwa mifano hii hapo nimeeleweka. Sasa tutapumzika kidogo, alafu tutakuja kuendelea na mifano mingine, mfano wa tatu na mfano wa nne. Kwa hiyo maswali haya yanasolviwa namna hii. Kwa hiyo nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.